Na hili ndio duka jipya la Mataitas ambalo brand ya Mataitas ukija hapo utapata t-shirt, utapata OPP, utapata kofia pamoja na brandi zingine kibao. Lakini pia Mopalee ameachia pia freestyle, kwa hiyo ni muda sijapiga naye story. Nimepata time pia nilivyokuja hapa nimemkuta Mopalee na nipo naye bana. Mopalee, mambo vipi?
Asi hamna kwele jomba.
Umetulia?
Metulilo.
Raia wanasemaje? Mashabiki wale wa wa wa.
Ase mashabiki yenyewe sasa wa wa wanakubali alisokembea. Watu wanasapoti kazi kama unavyoona hivi ase brother. Na tunashukuru sana kwa mafanisi wetu.
Umekuwa unapata love kubwa sana kutoka kwa mashabiki unavyoposti vitu vyako, lakini pia unapoachia kazi. Na mimi ni shahidi, nimekuwa nakutana na watoto wengi sana ambao wanaimba nyimbo zako. Hii uwaga unaipokeaje unapokutana na love kama hiyo kutoka kwa mashabiki zako?
Ah, ise kwanza inanipa mzuka sana. Na ndio maana ni kila nafasi nikipewa, yani lazima nifanye vizuri. Brother. Yaani inanijengea kutengeneza kitu kizuri zaidi. Kwa sababu watu wakisha kukubali siku zote si wanakupa ujasiri.
Mara ya mwisho nimeona umeachia freestyle ile inaitwa Safari ya Maisha Yangu.
Maisha yangu ya safari.
Maisha yangu ya safari. Okay.
Hiyo ni yaani ndo tumeanza tuseme kwa ufupi.
Okay.
Episode 1 ile ya kwanza na itaendelea na zingine na zingine.
Kwa hiyo tutarajie zile nyingi sana mwanangu.
Ah, hizi za kutosha sana, si unajua tena tumejipanga.
Okay.
Arifu.
Dasi itakuwa noma sana. Sasa kule ndani utatuchana sana.
Ah, hapana, sasa mimi naongelea maisha sana sana. Wewe Yesu umeona, sisi tunaongelea maisha, movement zetu ambazo zinatuzunguka.
Hongera, lakini pia kazi kali by the way.
Ase nashukuru kabisa bro.
Ya, nimefanikiwa leo kufika dukani kwenu hapa, naona na mmejiongeza Mopalee sio kwenye mziki tu, lakini pia amefungua biashara ya Mataitas. Kwenye bike kule tukutarajia au moja kwa moja sasa huko huko kwenye hii biashara?
Ah, kwenye bike hapana.
Kwa hiyo rasmi uondoka kwenye bike.
Wanasema tumebadilisha upepo. Baba si tumehama mkao fulani hivi na hivi kwa mkao mwingine.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni safi sana. Bro.
Sana sana ni kipi ambacho kimepelekea Mopalee akaamua bana, inabidi sasa nibadilishe upepo nitoke kwenye bike niingie kwenye biashara sasa za kuuza brandi za Mataitas?
Kama unavyoona sasa brand sasa hivi ni kubwa. Kwa hiyo tunatunza brand yetu, ndio maana tujaamua sasa hivi kuzunguka zunguka sana. Tuko down sasa hivi tumechili. Kama hivi dukani hapa hivi tunaendesha movement. Tumeona tubadilishe pikipiki kuwa pesa.
Okay.
Bro. Tukasogeza pande hizi za ma-t-shirt.
Je, kuna changamoto yoyote ambayo pengine labda ulikuwa unapitia kule kwenye baki ukaona pia ilichangia kutoka kule kuja huku?
Ah, changamoto iko nyingi. Sasa unajua kazi ya bike ni maseke. Ya hatari, yani uko road unakoswa kila saa nini, mambo ni mengi. Kwa hiyo kuna sehemu kama hii upigwe hata na upepo, kwa sababu ukiwa unaendesha pikipiki yenyewe sura inabadilika.
Okay. Kwenye bike kule ni tukio gani kubwa ambalo ulishawahi kukutanaga nalo mpaka ni yani leo huko huku una dili na brandi za Mataitas, lakini huwezi kulisahau kabisa yani hilo tukio?
Ah, matukio ni mengi sema sasa. Yaani mimi si kukutana nayo tu, lakini kwa washikaji zangu labda hivyo ni majanga majanga ni nayaona. Lakini mimi sijawahi kubahatika kupata ni hizo zuruba kama hizo. Si unajua?
Lakini hata wewe kukosokoso kila siku nao pia ni dhoruba.
Kukosokoswa ni zuruba pia, se baridi kama ukiamka asubuhi, ase baridi ni kali. Na baridi ya toyo ase ni noma sana.
Okay. Okay, sasa tuambie kidogo kuhusiana na brandi za Mataitas ambazo ndio umekuwa unadili nazo kwa sasa.
Ah, brand ya Mataitas zinazidi kuwika.
Watu wanazidi kufanya namna huku hivi, si unaelewa tena. Imeanza kusupply kila mahali sasa hivi, mizigo mpaka inatumwa Mwanza wapi, Koda wapi. Yani ni matumaini mazuri na tunafurahia. Sisi tuna ma t-shirt hapa, mabrand ya kuzidi. Kama unavyoona ya kutosha. Ma t-shirt ya Mataita Ndula mbele.
Hiyo ni bei gani hiyo?
Kama hii hapa hivi ni 20,000 kwa wale wapenzi wetu wateja, na kuna kwa na ile discount mtu akinunua, kama tuseme umenunua double hivi ni 15,000 kwa heshima hiyo, yani ya boma ofisi. Na tuna mapullover, tuna makofia kama ya brand hivi tunavyoona. Kofia kama hii tunatoa 15,000 kwa wale miamba wetu wa Mataita. Tukae kitaita zaidi. Tunapatikana Majengo hapa hivi baba. Wewe ukipanda bajaji tu hapa hivi ukisema nishushe kituo cha Mataita unashushwa.
Ah, mpaka jina la kituo sasa mmeshapewa.
Sasa hivi kituo tumeshapewa hapo, kituo cha Mataita.
Ah, mnaenda kasi sana nyie jamaa. Mawasiliano labda, lakini vipi kuhusiana na OPP pamoja na mawasiliano?
OPP bana tunauza 35,000. Ila ukitaka tukutumie tunakutumia.
Delivery popote.
Popote pale. Ili kwa wateja wetu wale pia. Namba za simu kama vile 0629 38 18 01. Hiyo ndio namba ya ofisi jamani, karibuni sana wateja wetu. Tumewazindulia la Mataita.
Waishi nalo.
Ishi nalo baba, hizi swaga za kwenda za mbele za mwaka ujao wa mbele. Wataele sio kimbea.
Hizi bidhaa za Mataita zina tofauti gani na bidhaa zingine zinazouzwa sehemu zingine, labda tukiongelea kwenye masuala ya ubora, kwa sababu sometime labda unaweza ukaenda sehemu kanunua nguo nafuu, unashangaa inachanika chanika, inapauka. Vipi kuhusiana na ubora wa hizi bidhaa zenu?
Yaani kwanza ubora wa bidhaa zetu ni mkubwa sana, kwa sababu yaani hata ufue mara ngapi haitoi rangi. Halafu ni ile cotton ngumu, yani material ya kwenda kueleweka, ile ya uzi. So kama hizi zingine zinavutika, haivutiki vutiki ovyo. Yani size yako kama ni ile ile size yako. Haiongezeki. Yaani ile material ya kwenda, ndio maana tunauza shilingi 20,000. Kama mkubwa.
Okay, kwa sasa ngoma yako ambayo iko kitaa inayosumbua ni freestyle ambayo umeifanya, umeiachia siku chache hizi zilizopita, ambayo inakwenda kwa jina la Maisha Yangu ya Safari.
Maisha Yangu ya Safari.
Ni kwa nini tumeita Maisha Yangu ya Safari, la japokuwa tumeona kule umezungumzia baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yako?
Yaani ni mambo tu alionisibu, nikaamua tu niamua gerazi, si unajua tena. Yaani ni historia kali ya kwenda ya maisha ya kila mmoja. Yaani maisha ambayo mimi nimepitia na watu wengine pia wamepitia. Ndio nikapendelea nifanye kitu kama hicho. Kwa nini siachie freestyle ya design hii? Bro.
Umekuwa unatoa nyimbo nyingi sana, tukijaribu kuangalia ni kama ndani ya miezi miwili haijakamilika umetuachia Bodaboda, ukaja ukaachia ile ngoma na Fido ile, umetupa tena freestyle. Ni kwa nini unakuwa unatoa nyimbo nyingi sana kwa ndani ya muda mfupi?
Sawa sawa. Si unajua yani haitakiwi tupoe. Kama idea zipo sasa utaachaje kupiga? Yani sio za kuwaza wala za kutafuta. Tunapiga tu. Yaani ikifikia kupiga tunapiga. Si unajua tena kila kitu ni surprise. Au unasemaje kama mkubwa?
Tumekushuhudia kwenye baadhi ya show lakini kwa huku Arusha kidogo wasanii wanalalamikaga show hazilipi. Hata kama wataitwa kwenye matamasha, basi kile wanachopewa ni kidogo, hawapewi mkwanja wa kutosha kama wasanii wengine wa Dar es Salaam pamoja na vitu kama hivyo, hata treatment zinakuwa tofauti. Kwa upande wa MOPALEE ikoje?
Yaani hapo sijui nisemeje, kwa nini? Unajua yani kila mtu anapofanya biashara na mtu huwezi jua walikuwa wamefanyaje hiyo biashara.
Lakini upande wangu mimi sasa sijui, lakini naona inaenda vizuri. Yani kama nimepiga show mbili hapa hivi nyuma kubwa kubwa tu, lakini nimeona mambo yameenda wezi tu, ni safi. Sasa sijajua upande wa watu wengine ambao wananiuliza.
Kolabo na Fido Vato imekuwa na mafanikio gani au imeongeza nini kwenye mziki wako?
Imeongeza vitu vingi sana. Kwa sababu ile ni msanii, yani ni mtu mkubwa, si ndio? Kwa hiyo hamnaga mtu ambao hapendi kufanya kitu kizuri na mtu mkubwa. Yani kimeniongezea kwanza power ya kuendelea kufanya kazi zangu. Na mashabiki nini.
Okay.
Kabisa.
Lakini tulishuhudia kwenye mitandao kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanasema Mopalee, ukaribu wako na mabraza usiwaamini sana. Wanakuwa sio kwamba wanakutakia mema. Komenti kama hizo ulikuwa unazichukuliaje pale watu wanavyowataki ule ukaribu wako na baadhi ya wasanii wakubwa wa Arusha?
Mimi kwanza nilikuwa nachukulia poa tu kwa sababu naona kama vile ni kitu cha kawaida. Yaani siku zote ama mtu ambaye hataki kwenda juu. Yaani huyo anayeongelea mwenyewe, yani akipewa nafasi kama hiyo ya kukaa karibu na watu wakubwa hawezi akakataa. Kwa hiyo mimi sishangai wakiongea hivyo. Kwa sababu huenda ni wivu labda. Kwa sababu mimi mwenyewe nafurahia hapa kukaa karibu hivi na watu wakubwa nini, si ndio? Kwa sababu yani niko kwenye game langu na crew yangu mimi, si ndio? Yaani nimeblessiwa, yani kublessiwa. Yaani sasa hivi mtu mkubwa anakubless wewe sasa hivi jamani, mkula hata milioni 20 utakataa au katai? Kila kitu ni blessing. Yaani kukaa karibu na watu wakubwa pia ni furaha. Hamnaga mtu anaweza akakataa hiyo chance akipatiwa.
Moja kati ya tetesi ambazo zinaendelea kwa sasa kwenye mtandao ni watu wanasema pengine inaweza ikatokea kolabo kati ya Mopalee pamoja na Adamu Mchomvu. Sasa nimekupata hapa kidogo, utueleze hili lina ukweli gani, lakini pia kama hiyo kazi itatokea tutarajie lini tunaweza mashabiki wakakutana nayo?
Sasa mkubwa, unajua kuelezea kidogo kitu ambacho hakijatokea unajua ni ngumu. Yaani kila kitu ni surprise. Yaani siri kubwa mafanikio ni surprise siku zote. Yaani unatakiwa ushtukizie mambo.
Kwa mashabiki watarajie au wasitarajie?
Aise watarajie aise. Kuna fununu fununu.
Bado ni fununu.
Aise bado ni fununu fununu. Si unajua tena hatuna mchele wa kukaanga. Mataitas kila kona tunakita nanga. Bro.
Na hiyo inaweza ikatoka lini labda?
Yaani ndio maana nakwambia surprise, yani huwezi jua. Yaani ghafla bin vudu tunaachia.
Okay. Mimi mwenyewe ni shahidi, nimekuwa nazunguka mitaani katika matamasha mbalimbali na nimekuwa nakutana na vijana wengi sana ambao wanarapu nyimbo zako na wamekuwa wanatamani kukutana na wewe, kufanya pia kazi na wewe, machali kabisa ambao hawajawahi kuingiaga studio. Vipi kwa upande wako, umepanga labda programu yoyote ambayo utakuwa unawasupport hao machali?
Program lazima ipangwe siku zote. Yaani tunawakubali kweli machali zangu hao wadogo wanayokuja kwenye hii game. Natamani wafike hapa nilipo.
Okay.
Ila tumewawekea system wao moja. So unajua kila mmoja, yani wakali ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda kwa system. Bado tunawaandalia system wao kwanza ili tuwatengeneze vijana wafike mbali. So unajua tena mziki mzuri ni upi? Mziki mzuri yani so kusikiliza sikiliza tu kwenye maredio hivi. Takupige video kali nini? Ngoma ya kwenda. Huo ndo mziki mzuri.
Kwa hiyo watarajie Mopalee atafanya kitu chochote kwa ajili yao.
Aise watarajie hivyo kabisa. Wasiwaze. Lazima tuwainue machali zetu.
Okay.
Yes.
Tukiongelea upande wa pili ambapo ulikuwepo kabla ya kuja kwa Mataitaz, Kuna baadhi ya nyimbo ambazo vesi zako zilichomolewa, mfano Kiteksi, lakini pia Get Rich or Die kwenye harakati. Hivi baada ya kuona video vesi zako zimechomolewa kama zile, ulivunjika moyo au kiasi fulani labda ilikuchoma au kujisikia vizuri?
Ah, sasa makweli wa Mwenyezi Mungu sijajua kabisa, yaani kwa sababu sijaona mimi, yaani sijaona pesa zangu wakizitoka kwa sijapitia, labda waenda nikaziangalia. Yaani nikisema kweli nitakuwa nasema uongo, kwa sababu huenda ni labda ni kama wametoa labda huenda labda wameona haziwafai au labda nimeharibu. Unasemaje? Yaani ukiniuliza hivyo nakuwa nitakosa jibu.
Kwani ufuatilii nyimbo zao wanazotoa?
Ah, ise hapana kabisa. Sifuatilii. Yaani niko ni kimpango wangu yani. Nafanya movement zangu, nasikiliza ni unajua kila mtu anamsikiliza mtu anayemkubali. Eh.
Lakini kuna watu wanasema zile vesi zako zile ambazo walizitoa kabla hawajaenda kushuti, wanasema ni miongoni mwa vesi ambazo zilikuwa kali sana.
Ah, kweli. Ni vesi zilikuwa za kwenda ndio, lakini sema sasa siku zote yani ukishasonga mbele haitakiwi uangalie nyuma. Ukienda mbele ukirudi nyuma ni makosa. Mbele kwa mbele ndo kila kitu, na ndio maana tukaamua kuachana na kila kitu. Hatutaki kuzungumzia chochote wala nini, mbele kwa mbele, kwa kuwa kichwa bado kinafanya kazi. Eh, bro.
Ni wasanii gani ambao unatamani labda huku mbeleni, mbali ya kolabo ambazo tumeziona kwa upande wa wasanii walioko Arusha, nje ya Arusha, East Africa kwa ujumla, unatamani pia ukipata nafasi ya kufanya nao kolabo itakuwa ni vizuri kwa lengo la kuinua zaidi mziki wako?
Ah, wasanii ni wengi sema ukweli. Wako wengi wakali. Kama Dogo Janja mkali pia yule hata akinipa nafasi takuwa weji sana. Joh Makini, Jinako, wako shazi yani. Yaani nikisema nianze kuwataja hapa hivi, kuna wengine naweza nisiwataje. Itakuwa wasitoshe, kwa hiyo tusibague sana.
Wasanii wa kike vipi?
Wako wase kama wakina anaitwa nani tena mwanadada huyu aliyoimbaga nani? Rosa Ree. Ah, Rosa Ree yuko fiti sana ni mamde. Namkubali sana yeye mwenyewe akinipa nafasi hatutafanya kitu.
Okay.
Eh, bro.
E bana, noma sana. Mimi kutokea Mataitaz, sehemu ambapo naweza tukasema hapa ndipo headquarters, makao makuu ya Mataitaz. Sasa MOPALEE tumemaliza, lakini tusimalize kimbea.
Ala kweli tusimalize kimbea.
Tumalize na freestyle.
Hakika. Nakwambia maisha yangu ya safari yalikuwa kwa mguu, sijaliwa nacho bonga zangu ni kufight tu, utajua tu sijapanda gari nimechafuka miguu. Life is very tight, wanayepeta ni watu wa juu, mbele dele sisi tunasonga, wao muda huu ndo wanagundua wanaboronga, wanaboronga wana cha msingi wamebwa wakibonga, kaidia kazipandi kusikia tunazozigonga tunazigonga, si wanaogopa kupimia hawataki kukiona kilichotimia. Mwanzo presha ilikuwa 90, sahii 100%, si walikuwa na shtuka, sasa hivi watazimia. Ukifanikiwa jua wako ambao hawapendi. Way back walikuwa hawataki one day to trend, wamekaza sasa imefika the end, watapenda taka hawapendi, hatuwarembi. Si tunapanda wanashuka, wanaogopa kupimia presha inapanda na kushuka. Si tunapanda mpaka mapisi wamesanuka, tunavyo vya zamani cheki mapamba zilizonyuka, si tunapanda panda.